Naitwa A/RASHIID MWAURA, mbunge mtarajiwa Lamu West Constituency, mwaka wa 2022. Tunashukuru Mungu na tutaanza kwa kusema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kila kitu ina mpango wake na tunashukuru kwa sababu Mungu ametufikisha hapa tumefika saa hizi. Tungetaka kushukuru serikali, Mheshimiwa Rais kwa sababu ya juhudi zake kuhakikisha Lamu Port imekamilika kiwango cha kuanza kutumika. Na tukiangalia tunaona kuna mfano mwema wa kimaendeleo katika serikali yake. Na tunasema asante, Mungu ambariki na ampatie afya. Na tutaendelea kugojea hayo mengine iliyoko kwa hiyo port ambayo ni manufaa kwetu sisi, kama the remaining berths zikuwe zitamaliziwa na ndio nchi mzima ipate manufaa ya hiyo port. Hii port ni baraka kubwa sana kwetu sisi wananchi. Wananchi wote wa Kenya wana faida na wana haki kwa hii port. Na tunashukuru sana kwa sababu hii port tumeona itafungua uchumi pakubwa kwa nchi yetu, na watu wa Lamu County watakuwa kipaumbele katika kusaidika. Kwa hivyo tushukuru Mwenyezi Mungu, tushukuru rais wetu, tushukuru na wale wote wamehusika kwa jambo moja ama nyingine kuhakikisha hii port imesimama na imefika mahali imefika. Tunaona kwamba hii port katika ile speed wamejenga nayo, wakiendelea hivyo in the next few years hii port itakuwa imepanuka pakubwa na itakuwa inaweza kupokea mizigo na itakuwa inaweza pia kusafirisha mizigo kutoka nchi yetu kupeleka nchi zingine. La muhimu, tungeomba serikali kwa heshima, kwa sababu hii port imejengwa katika ardhi ya watu wa Lamu, ama imejengwa ndani ya Lamu County. Vijana wa Lamu wapatiwe nafasi, wapatiwe kipaumbele katika ajira. Watu wa Lamu wapatiwe kipaumbele katika faida ya hii Lamu Port. Wapatiwe kipaumbele kwamba wao ndio watanufaika pakubwa kabla ya hao wengine hawajanufaika. Inamaanisha vipi? Vijana wapate kazi asilimia kama 70 ama asilimia 60, wao ni vijana wa Lamu, alafu vijana wa kwingine wanaweza malizia hiyo asilimia iliyobaki, asilimia 30 ama asilimia 20. Na vijana wanalalamika sana kila mahali tunaposikia ni malalamishi ya vijana, hatuna kazi, hatuna kazi, hatuna kazi. Kwa hivyo ningeomba serikali itegue jopo maalum ya kuhakikisha hawa vijana kelele yao na kuhusiana na kazi na kuhusiana na ajira imeisha. La pili, wananchi wa Lamu wapatiwe nafasi kufanya kazi ndani ya port, kufanya kazi kama contractors ama subcontractors. Na iwapo mwingine amechukua contract, iwe ni main contractor, akumbuke watu wa Lamu ndio watapewa kipaumbele. Lingine, kuna hawa wanaitwa stakeholders, example kama shipping lines, wenye wanafanya kazi kwa hiyo port, wana biashara na port, wa consider hivyo hivyo, wafuate huo mwenendo wa kupatia vijana wetu asilimia kubwa kwa kazi, na tutashukuru sana. Lakini kuna doda sugu, kuna doda sugu ambalo lazima litatuliwe kuhusiana na hatimiliki za ardhi kwa watu wa Lamu. Watu wa Lamu wanaishi kugojea hatimiliki, na hizi hatimiliki zimeleta mzozo hata hapo hapo mbeleni, wengi wenu mnajua zimeleta mzozo sana, kwa sababu wengi wanasema Hatuwezi fanya maendeleo kwa sababu ya title, hatuna title. Hatuwezi fanya kazi maalum, hatuwezi fanya mijengo maalum kwa sababu hatuna title. Kwa hivyo ningeomba Mheshimiwa Rais alipokuja aliahidi watu watapata title, na Mheshimiwa Rais akafanya jambo la heshima sana, akatuma kikosi chake SOK, wakaingia kwa ardhi, wakaingia kwa ground, wakachukua data zao na wakafikisha mahali walifikisha. Iliyobaki ni Mheshimiwa Rais kupatia hawa wananchi title ndio waweze kumaliza. Kwa hivyo mimi nashukuru sana. Jina yangu ni Abdirashid Mwaura, mbunge mtarajiwa Lamu West Constituency. Mungu awabariki na Mungu abariki nchi yetu. Asanteni sana.